Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. If you're watching me, let me know where you're watching me from. Today I have an amazing, amazing guest. Our guest is already here, Sister Lorna. She introduced herself and then we go on with the show. So Lorna, if you have joined the show, just send the request. If you have any question about Kemboi life in Saudi Arabia, we are going to hold this program like every day from Monday to Saturday from 5 to 6 p.m. East African time. So if you are already in, just say where you are getting us from. I want to appreciate Forum for Women. They have sponsored this show. That is why they want us to at least create more awareness and help others using this platform. So Forum for Women, thank you. If you don't know what is Forum for Women, this is an organization which is in Ngong Town, Ngong Arcade. That is business, Ngong Business Arcade, your building. That is where ukitaka usaidizi. Ruth Macharis from Medina Saudi, pamoja sana, thank you. Betty tuned in. Kasaran Locks, Mom be blessed, thank you. Agal Toto, Mary Matere, hello. Masinjeri, is like anashanga what? Elizabeth Njoki from Riyadh, Saudi Arabia, thank you. Lorna, are you there? I want Lorna to send a request. Okay, she's here already. Grace Paloma from Saudi Arabia, thank you. Canada, loud and clear. That's Dalton Nyakundi, thank you. I want to add our guest, Sister Lorna. We want to talk about, yeah, she's joining. We want to talk about Kemboi life in Saudi. Hello, unanisikia sasa?
Yeah, nakusikia.
Oh, karibu, karibu sana kwa show.
Thank you.
Introduce yourself.
Thank Hi guys, my name is Evangelist Lorna Jerop, an ex-Saudi Kemboi, and I'm here with my sister Deborah, Lucky Mom. At least guys, to create awareness and to help one another. Yeah.
Yeah, Sister Lorna, we want to go direct to the point of today. We only have 1 hour. Na lazima tujaribu we cover something.
Yeah.
We want to talk about watu kuzaa. Kwanza kuna watu wanazaa Saudi Arabia, kuna kuzaa Saudi Arabia, wale Kemboi huwa wanazaa ama ni mambo ya uongo.
Yeah.
Let's start from there. And then before you start, I want to pin the link of Lorna. She has a YouTube channel and she covers many things here. If you want to follow Lorna, this is her link. Let me pin it here. It will take you direct to her YouTube channel.
Yeah.
As much as we want to Get something from her. Saa zile uko free, you can go to her YouTube channel, you watch what she does there. So Lorna, let's go direct. Kuna watu wanazaa pale Saudi Arabia.
Yeah, okay. What happens, it is very true. Ni ukweli kabisa watu wanazaa and mostly Kembois. Ni ngumu sana upate mtu ako na mimba na ako kwa madamu ama kwa kafil kwa mdosi wake. It's very very rare because hata ukapatikana uko na mimba kwa mdosi utakuwa umetoa wapi? Na actually kama ukapatikana uko nayo utakuwa ni hard, yani haiwezekani. But Kembois outside, wakati mtu anatoka nje, we have boyfriends, we have girlfriends. Watu waliacha mabwana Kenya na mabibi Kenya, and then wakienda huko they create another community. Watu wanaoana na watu wanaekana mimba na watu wanazaa. Aya, swali moja watu wengi wanajiulizanga ni hawa watu wanazaa wapi na wana makaratasi? Hawa watu wanazaa wapi na hawezi enda hospitali? Hiyo ndio swali watu wanaulizananga. Wacha niwaambie, you see even in Kenya unapatanga most of the time unapata daktari ako hospitali ya serikali lakini kando ako na kliniki yake, okay? Ama hata wengi wanazalisha kwa nyumba. Unapata mtu ametengeneza kliniki yake ndani ya nyumba kwa sababu mostly wengi wanakuanga wa Nigeria, most of them. Yani 90% they are Nigerian doctors. So wanatoka pale kwa hospitali ya gava, mtu anaenda na kuzalisha kwake kwa nyumba, anatengeneza kwa hospitali kake kwa nyumba, na wengine wanazalishana wenyewe kwa wenyewe.
Ngoja, ngoja Lorna.
Yeah.
Watu wananiambianga ni ukuache kuelezea, lakini sometimes nikisikia kuna kitu nafaa kuuliza, kuna kitu nauliza, wanazalishana wenyewe, kumaanisha kuna wakunga wa kienyeji. Yaani unamaanisha nini?
Kuna wakunga wa kienyeji. Unajua most of the time naonanga Lucky Mama akiongelelea mambo ya Kemboi and then Kembois wanakuja kumwattack assuming that she does not know what she's saying. So mimi niko hapo kuambia sasa, being a Kemboi and having experienced that life and seeing a lot of things, ni mambo inafanyika. Wakunga wanazalishana. Kuna wale wa Kenya wenye ni wakunga. Unaona? Kuna wale wenye tu wako na hiyo na kwani pia kuzalisha ni nini? The moment unajua tu mtu akipush mtoto unakata, unafunga umbilical cord hii side ingine na hii side ingine na unaza, na inabidi huyo mtu apush kwa sababu hiyo moment hana pesa. Juu mostly wanaweza itisha from 4,000, 5,000 riyals. Saa zingine labda mtu siku imefika ya kuzaa hana hiyo pesa. Mwenye mimba aliruka, alijaribu kutoa mimba ikashindikana kwa sababu hata mimba zinatolewa. Yeah.
Ngoja Lorna. Kumaanisha kitambo mtu akubali kuzaa, then kuna alikuwa ameanza step ya kwanza, alijaribu kutoa ikakataa. Ama kuna mtu anasema mimi nataka kuzaa.
Yes.
Hebu niambie hapo sasa. Kuna mtu anasema mimi nataka,
Yeah, kuna wengi wanajaribu kutoa.
na tuseme kama watu wametoa mimba.
Yeah, watu wengine wanajaribu kutoa mimba. Yeah, kuna watu wengine wanajaribu kutoa mimba kidogo una hang, I don't know kama ni mimi ndio na hang. Na hang.
Nimekupata sasa hii tena.
Nikihang uniambie.
Okay.
Nikihang uniambie. Okay, yeah.
Okay.
So I'm telling you, kuna hao wenye wanajaribu kutoa mimba. Unapata saa zingine mwenye amekupatia mimba amekuacha, ameenda ameshika mwanamke mwingine, sana sana rafiki yako, kwa sababu hawaendangi mbali. Do you know that maybe in a city like Jeddah ama Riyadh watu wanajuana wote, like almost 90% wanajuananga. So unapata hao wanaume na ni wa Kenya tu, mtu anakuacha anaenda anashikana na mwingine na amekuacha na mimba. So watu wanaamua tufanye nini? Hii mimba acha tu nitoe. The only way anaweza akatoa, kuna madawa wanauziwa na wanauziwa tu. Oh, nimehang lakini karudi. Yeah, ikihang tafadhali muniambie. Wanauziwa hizo madawa, wanameza alafu mimba inatoka. Saa zingine inakwama, wanaenda kutolewa literally. Yeah.
Tuseme sasa mtu ametoa mimba, imetoka. Yaani hii ni biashara, mtu anasema mimi nitakuwa natoa Inaendelea na umalaya, ama ni mimba inakuwa by mistake, ama ni kuzoea, watu wamezoea like me nitashika na nitoe. Hapo ndio unafaa kutueleza juu kuna mtu ameitoa mimba more than one.
It happens, inafanyika kwa sababu haukutaka kuzaa in the first place. Unaona, saa zingine mtu anaamua, ah, wacha tu nizae kamoja. Unapata maybe uko na watoto, mtoto mmoja Kenya ama mwingine ana mtoto, wacha niamue tu kuzaa. Saa zingine zile mingi zinakuanga bahati mbaya juu hakuna mtu taka pale kuzaa. Most of it inakuanga tu bahati mbaya, hakuna mtu taka kuzaa. So mimba imekuja, umejaribu kutoa, ingine inakataa. Kama rafiki yangu alitoa mimba ya kubwa sana, mimba like almost ya kuzaliwa, she almost died. Ilifika hiyo time juu amemeza dawa raundi ya kwanza ikakataa, akameza raundi ya pili ikakataa, ya tatu mtoto alikufia kwa tumbo.
Pole sana.
So ikabidi haende atolewe vizuri, yeah.
What happened next? Hospitali sasa.
Hapana, huwezi enda hospitali, sina kwambia ni au madaktari wa hospitali wanatengeneza clinic kwa nyumba zao ndani.
Oh, okay. So kuna uwezekano kuna wenye wanakufa, si ndio? Kuna Daisy anasema alikuona Citizen na unafanya kazi mzuri. Asante sana Daisy.
Thank you.
Tuseme sasa kama ule mtu sasa tuseme si kuna wenye wanakufa, tuseme au sasa mtu ametoa mimba.
Thank you.
Kuna watu uliona walikuwa wanajaribu kutoa na wakakufa on the process. Kuna watu wewe mwenyewe uliona na macho yako ukasema wa this is what was happening.
Okay, mine, from the ones that I saw, hakuna mtu around sisi alikufa. Ninaweza kuwa nikidanganya nikisema hivyo, but nimesikia a different city like Riyadh, nimesikia mambo kama nasikia mtu ameenda kutoa mimba akakufa. Hii pande ingine pale tulikuwa, mostly vifo mingi zinatokana na mapenzi. Mumependana na mtu, amekuplay, you decide to kill that person, yeah. But mwenye ametoa mimba akakufa, unless excess bleeding, excess bleeding, yeah, excess bleeding.
Na sasa hao watu
Like matter of fact, there is a time a friend of mine, sikukuwa nimejua kama ni mimba ametoa ama nini imefanyika. So niko tu kwa nyumba, as you know, that time sikukuwa nimeokoka. Niko tu kwa nyumba nimevuta bangi zangu, naona nimeletewa msichana, nauliza ni nini, and she was my friend. Kufika hivi nikashindwa, ai, ni nini? She was bleeding a lot. Aki alibleed. Kwanza nakumbuka, I'll never forget my towel. I had a big towel, unaona zile towel kubwa, the biggest towel, alafu ilikuwa mzito. Ilibidi tumpatie hiyo towel akalia, at least isoak hiyo blood. Alitoa, alimeza dawa kwenye alienda kumeza dawa, and then sasa ni kama sasa alikuwa amekuja sasa itokee kwangu. Alafu kwangu kwa nyumba sikukuwa nakaa sana, nilikuwa naacha saa zingine mlango tu nimerudisha, sijafunga, so maybe best yangu ajua hakuna wizi, akikuja anaingia. So nilistukia mtu amefika, akableed vibaya, yani ile kama mfereji. Tuseme ni vile tu alikuwa na mwili, angekuwa ni mtu mkonda angeenda haraka. She bled a lot until now.
Ngoja
Sasa hiyo nini,
ngoja kidogo, kumaanisha huyu daktari hata kama utaenda kuafya hiyo mimba, utakaa kwake, utaenda kuponea kwingine. Yeye ni dawa anakupea na anakuachilia.
Yeah. Unajua sasa unajua it is cheaper, wanapata ni cheaper, chukua dawa uende ukunywe than sasa wacha tutoe tuoshe vizuri. So ile wakati sasa amekuja na ile dawa amemeza, I don't know why I'm hanging. Ile dawa amekuja amemeza, imetoka, ikibaki kidogo asikie ni kama haijatoka kabisa, anarudi sasa, anaenda anaoshwa vizuri.
Okay. So tuseme sasa kama mtu maybe wamepigana na mtu amekufa, watu huwa watu wanajuaje sasa baadaye hiyo, ama mtu akishakufa wanapeleka wapi maiti? Yani inakuwa aje sasa? Hebu tuambie sasa, mtu amekufia pale, maybe wamepigana kimapenzi, ama mtu amefanya hiyo abortion alafu amekufa. Sasa sisi huwa tunakujanga kujua aje, ama nyinyi mnajua aje, ama how do they put that information outside there? Wanaletaje information kwa limelight?
Aya, for example, tuseme mtu amekufa, like there is a guy that died, my friend killed that person. Walikuwa wanapendana na msichana alikuwa mkubwa, like tuseme more than 10 years, walikuwa na 10 years difference na kijana. So akakuja wakakosana na huyu kijana. Kijana tu ile msichana akiweka party kwa nyumba yake, kijana akaenda kwa party. Kwa hiyo harakati watu si wataenda, si watabaki wakiongea, tuseme, "Ah, wacha tu tuongee tu kidogo, hata kama tulikosana and everything." So a fight broke. Wakati hiyo vita ili break, huyu msichana akajifanya anapigia polisi simu. So juu alikuwa amebreak kila kitu kwa nyumba, au wengine wakatoka mbio, wakatoroka, wakaenda. Vile waliona msichana amechukua TV amegongesha kwa ukuta, wameanza vita, imekuwa too much. Wakati hao wengine walienda, msichana aliambia kijana, "Hebu chungulia kwa dirisha, chungulia hapo kama ni mapolisi wako hapo chini." So mjamaa alikuwa ameshika tu simu kwa mkono, akachungulia hivi, akasukumwa na nyuma na huyu msichana, akaanguka. So kufika chini ilikuwa around second, third floor, lakini unajua hizo floor zao zinakuanga mrefu, kama first floor inaanzanga kama second floor. So kufika chini, mjamaa alikuwa bado ameshika simu, akapigia some of our friends wenye walikuwa wameshatoka kwa simu wameenda, akawaambia, "Akirudini mchukue nani amenirusha kutoka huko juu." Si wakarudi na gari mbio, wakakuja wakampata bado alikuwa conscious, wakambeba kumwingiza kwa gari. The guy alienda akiwanarratia story yote, akienda akiwaambia what has happened, mpaka wakati alifika hospitali, in 3 hours later the guy died, juu alifika kama anekwa ICU direct, lakini akawapatia story yote immediately. There is something funny about Saudi. Saudi, you don't run away from murder. Ah, yeah. Unaweza hepa kila kitu, sijaona mtu mwenye ameua akahepa. In Saudi blood is so serious. Nakwambia huo msichana alipatwa tu kwa nyumba kama amekaa, akakuja akachukuliwa, nyumba ikafungwa, akaenda jela. Hiyo nyumba mpaka sasa haijawahi funguliwa. Waliambiwa hiyo nyumba for investigation purposes, hiyo nyumba hata landlord hiyo nyumba hafai kuguza hiyo nyumba, itakuja tu mapolisi ndio watakuja kusema siku ya mwisho, ile siku hiyo nyumba itafunguliwa, kwa sababu wanataka of course wakuja wafanye forensic, wachukue fingerprints, kila kitu. So kuna a friend of mine alikuwa ananiambia, "Nataka kujipeleka deportation, lakini ninaogopa juu nilikuwa kwa ile nyumba hiyo siku, unaweza pata fingerprints zilichukuliwa," kwa sababu vitu kama hizo, maybe amerusha TV, umwambie, "Ah, usi nini TV, hapana, wacha." Sasa unajua fingerprints ziko kwa ukuta nini kila mahali hivi. So ile siku kesi itakuwa inaendelea, maybe hizo fingerprints zimechukuliwa, zimewekwa tu mahali waiting for that day. Juu wewe ile siku utaenda tu deportation, fingerprints zako, unajua watu huogopanga nini kwenda deportation, nini, Debra, watu huogopanga fingerprints. Kama fingerprints zako kuna mahali tu unajua kuna mahali ushaipita, kushaikuwa na scene tu mahali, ukienda kuwekelea hivi mkono, wale watu si kama Wakenya, wale watu teknolojia yao iko juu. Ukiweka tu fingerprints hivi ndani, yeah, iko juu sana ndani.
Iko juu.
So the girl is still inside kwa sababu kijana alikuwa Muislamu, alizikangwa huko, yeah. So knowing how
So tuseme mtu akikufa kwa nyumba wanatoroka. Kama mtu amekufia kwa hiyo nyumba wanatoroka tu, yani wanatoroka tu sasa warudi hapo.
mtu akikufa
Akikufa kwa hiyo nyumba, kama mlikuwa mnaishi kwa nyumba alafu mtu akufia hapo, au wanatoroka.
Utatoroka. You cannot go to take yourself tuambie polisi ati hapana. But unapatanga kuna kuanga na wale wachache wenye wako na communication kidogo na authorities, lakini si wengi. Maybe unapata mtu ako na chali polisi, lakini bado huwezi ukajisema kwa sababu you never know. Lakini si unajua kuna majirani waliona chaos, vitu zimefanyika hivi, kama ule msichana aliuliwa kwa barabara Riyadh. Of course kuna majirani wanaona tu hivi kitu inafanyika, alafu immediately msako inafanyika tu ako ka area. Unadhani wasichana wanakaanga? Hata kama mko kwa hiyo ploti, nyinyi wote mnaamanga within seconds, hakuna mtu baki hapo. Funny enough about Kemboi life ni kwamba if anything happens in the next minute na kuambia watu wanakuanga wamehama, ujuangi watu wanahama aje? Wanakuanga na pesa ya kuhama anytime, hata kama ulilipa rent leo asubuhi. Umelipa rent leo asubuhi, kumeharibika, Debra, jioni unahama na uitishi mtu pesa na ulilipa deposit.
Na hiyo ni kama pesa ngapi hivi unasema? Hebu tuambie rent. Hiyo rent inakuanga pesa ngapi hivi?
Nyumba saizi hakuna nyumba ya less than 1500, sawa? 1500 saizi Saudi rial ni ngapi?
1500.
Times 38, times 30, 75, 15,
Ni 75K. Times that, ina depend na rate.
9 plus 9, 18.
Kama sasa 1000 ni 35,000.
More than, tuseme more than 60K kupanda. Yes. So hakuna nyumba less than 60K saizi. Nyumba unajua kitambo tulikuwa tunaishi kwa kuna tugeto tunakuanga. So kuna watu tulikuwa tunaenda unajificha kwa ghetto, lakini sasa Saudi wakabomoa ghetto zote. Fani fani zikabomolewa zote, watu wakajengewa place nyingine. So nyumba ilipanda, vile tax ilianza kuingizwa manyumba zikapanda. So houses are expensive.
Kuna mahali umesema kuna maybe kumaanisha kuna makemboi ambao wana date polisi. Is it possible?
Yeah.
Kuna makemboi wenye wana date polisi.
Wengi.
Huwa faida yao huwa ni nini sasa? Faida yao huwa ni nini? Na kuna kemboi amewahi zaa na polisi, kwa sababu lazima tuangalie hii story.
Okay, faida ni gani? Faida ni kwamba huyu polisi Msaudi anataka Mwafrika juu anapenda Uafrika, unaona? Huyu mpolisi anataka Mwafrika, aya, na pia udema anataka security yake. Kwa hivyo sasa unapata most of the time kama kuna msako, tuseme hii area kuna msako, mnapigiwa simu, anakuambia ni aje habibi, kuna msako, poteeni. Mnatoka, mnasikia tunakuja. So kabla wafike tushaambiwa wanakuja, tunapotea, tunaenda mahali pengine. Saa zingine mumeenda istraha, mumeenda huko kwa hall, mumeenda hall kunini, kujibamba, mumeenda party. Mumeenda party, mtu mmoja ana snitch, kwa sababu unapata most kuna kuanga na group mbili mbili. Akujei kwa watu wajei kwa one, wanakuanga na group mbili mbili. So unapata hii group inapiga ile group. So mmepanga kufanya party na sisi juu tutakuwa kwa hiyo party, tutahakikisha tumeharibu. So sisi wa ile group kuna mmoja ana date polisi hii side na kuna mwingine ana date polisi ile side ingine. Kwa hivyo sasa huyu ataambia chali yake, endeni mkashike nini, kuna watu wako mahali fulani. Tena mwenye ako na chali side ingine atawapigia simu awaambie tumepewa information, washajua mahali penye mko, kwa hivyo kaeni rada, tunakuja. Mumefika wapi? Ndio tunateremka na nyinyi pandeni. Yeah. Saizi wacha nikwambie, saizi imagine Debra, si kama kitambo. Kitambo mapolisi wa Saudi wako wanachukuanga mpaka hongo. Saizi ukishikwa unaambiwa lete 2000, lete 3000 kulingana na kile umeshikiwa. Ukitoa hiyo ni pesa ngapi? 3K. 24, 4 carry 2, 9, 11.
So inakuwa over 100.
Hiyo ni more than 100K.
Yeah.
Ishafika ngiriso, si ndio? Nadhani ishafika ngiriso saizi. Ukipeana hongo unawachiliwa. Unakuwa tu hapo ukizungushwa, uko na pesa ngapi wewe toa, unatolewa. So wasichana ndio wasichana siku hizi hawastukangi sana.
Maanisha sana sana hii maisha ya ukemboi inazungukwa tu na umalaya. Tuseme tu in short, umalaya ndio mingi kushinda kazi.
Yeah. Peer pressure. Peer pressure. Peer pressure naweza sema ndio too much. There is a lot of peer pressure. Kwa sababu mtu atakwambia unaenda, unajua kitu fani niliona, hakuna mtu anaambianga mwenzake twende tukaibe. Hakuna mtu anaambianga mwenzake umalaya iko na pesa.
Ni mtu anakaanga anaangalia, anaona huyu mtu tunaishi naye kwa nyumba moja, mimi naenda kwa madam, namaliza mwezi, ninakuja, aendangi kazi, analipanga nyumba, ananunua manguo, anatuma vitu nyumbani, ananunua mzigo ya kutuma home na anatuma pesa nyumbani. Kwa hivyo, kwa hiyo tu kuangalia, unaanza kujifanya ebu na mimi unipeleke na rada. Anakuambia aya, kaa ready. Akikwambia kaa ready, kuna customer anakuja without your knowledge. Lakini kitu ninaweza sema ni ngumu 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 sana, very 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 rare. Mtu asikudanganya. Unaingizwa umalaya by force. Hakuna mtu ingizwa umalaya by force, Debra. Mtu unaangalianga ile maisha. Hata wezi Kenya, mwizi akienda kuiba ambiangi mwenzake, nimekumbuka wanaambianga mtu aje, unaenda unaambia mwenzako, unamwambia akisu nikopeshe 500, anakuambia nikopeshe 500, umeamua roskoko yako ikae hapo isiguzwe, yangu ichapishwe ndo nikukopeshe. Ukishaambiwa hivyo unaangalia kwanza, unanyamaza. Akisu nisaidie na 100. Hey, mi yangu nichapishe, yako umeweka hapo, sijui umewekea nani, alafu mi nikukopeshe pesa. Usinilete. Utakaa hivi uanze kushindwa, we maisha imekuwa ngumu. Alafu umekaa mwezi mzima hujapata job, haujaenda job. Hii ni mwezi wa pili hujaenda job. Nini itakufanya usiingie? Niambie ni nini itakufanya? Nini itakufanya?
Itabidi. Because
Itabidi. Ndio mimi husema, unaona ule mtu mwenye amehepa na ako nje, the only best thing you can do, kaa na wale, kama ni group yako, acha group yako ikuwe ni watu wa kwenda kazi wote. Ikuwe mkitoka mnafunganga nyumba, hakuna mtu anabaki nyuma. Mnajua hii wiki mtu fulani ako off, hiyo wiki ingine mwingine ako off, anaenda analipa nyumba. Kama ni pesa ya nyumba nakupigia simu, aya, ninakuja kwa gate yenu, nipatie pesa ya nyumba, nipatie, wacha tukalipe, mimi narudi job kesho. The people that you surround yourself with as a Kemboi, usijidanganye utakaa kwa nyumba moja na watu wa mishwari na ukose kupiga mishwari. Uongo mbaya.
kuna watu wengine wanaweza shangaa, kwani wewe umepeleka Safaricom hapo aje?
Yeah.
Ukisema M-Shwari unamaanisha nini? Maybe kuna mwingine anaweza kuwa amesikia Kemboi wa M-Shwari. There's a time nilikuwa nasema Kemboi wa M-Shwari, sasa sielewi. Unaweza waeleza hii M-Shwari ya.
Oh, ni nini? Si mshwari, inaitangwa mishwar. Mishwar ni raundi. Mishwar kwa Kiarabu ni raundi. Ebgaro mishwar. So hiyo mishwar ni raundi. Alafu Kenya wale mademu wanafanyanga hiyo kazi wanaitangwa mademu wa round. Sawa? So mademu wa round kwa Kenya. Sasa huko wakienda huko vile wanasema badala ya mademu wa kukimbia wanatumia jina Kemboi. Sasa huko jina ya round hiyo ni mishwar. So unasikia ni mdemu wa mishwar, mdemu wa mishwar. Alafu
Hata mimi umeniambia, nilikuwa nasikianga ni M-Shwari, sasa nilikuwa nasemanga M-Shwari.
ni mshwar, mshwar. Si ya mshwari, ni mshwar, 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 raundi. Daur, daur.
Kuna kesi niliambiwa, kuna familia walinipikia, Lona, kuna familia walinipikia wakaniambia msichana wao alifungua daycare, alikemboi alifungua daycare, then mtoto akakufia hapo na huyo msichana ako jela.
Alafu kitu yeah.
Sasa hii story na daycare inaanza aje by the way? Hapo ndio pia nataka tugusie kidogo.
We ni mtoto wa Mkenya ndiye alikufa.
Ni wa Mkenya. Na huyo msichana alikuwa amefungua daycare.
Okay, unajua. Yeah. Unajua siku hizi watu wamezaa wengi. Niko na rafiki yangu ako na watoto wawili na amewazalia huko. Mwingine ako na watoto watatu amewazalia huko na wamekuwa wakubwa. Unataka kwenda kuhustle, unataka kupiga mishwari kwa hiyo nyumba, najua utapiga na watoto, unapelekea huyu mwenye ameamua ni daycare, sasa ya kazi yake ni kuangalia watoto. Lakini hata hivyo hiyo pesa haimtoshi, lazima aongeze na kazi ingine, kwa sababu maybe watu wanaweza kuwa nao wengi, hawezi Wakifika watoto 20, yako na watoto wengi sana, ni watoto wachache sana. So unapata, unaona hii nini, hii AC mkaif AC, unajua AC inaingia watu pneumonia sana polepole bila watu kujua. So hata ukipata watoto wengi wanapass, wanapata hizo complication. Unapata mtoto alishikwa na pneumonia polepole, inamkula polepole. Daycare, mtu umepeleka mtoto daycare na maybe mtoto amekuwa msick na wewe hujashughulika, ama umempatia tu dawa alafu unaenda kudampia ule mtu. It is a risky job. Juu hata hapa Kenya kuna rafiki yangu alipeleka mtoto wake daycare na alikuwa na mtoto kwa nyumba, na mtoto alikuwa anajua mtoto asikii poa, na mtoto alikuwa tu na hiyo fever, akampeleka daycare. Mtoto akiwekwa pale alale na watoto wengine, ai mtoto kwani haamki? Ai mtoto haamki. Mara ya mwisho kuangalia mtoto, maskini mtoto alishakufa aki. Sasa si mamake hata akikuja alikuwa anajua mtoto alikuwa na shida tu, mtoto alikuwa tu na shida. Sasa problem ina happen kwa mtu kama huyo, mtoto amekufa kwa ile nyumba, where are you starting? Na mbona mtoto lazima apelekwe mochari, upende usipende? Alafu wewe jua mochari saa hiyo sasa, mochari si kama hospitali ati mtu ameenda amejiwekea hospitali yake kando. Hakuna mtu amejiwekea mochari yake kando. Sasa mochari ni hiyo tu, ni ya public, upende usipende, hapo hakuna vile utahepa. Wewe utahepa, nyumba ni yako, lakini wewe kama mama, ai, huwezi acha mtoto wako hata kama you cannot. Heri kama ni kushikwa nishikwe, lakini uchukue tu maiti ya mtoto wako upeleke tu hospitali. Lakini sasa time unapeleka, hata huyu unajua amechanganyikiwa. Nimekwambia damu Saudi inakuanga mbaya sana. Mtu kukufa ni ngumu, nakwambia, mkubwa ama mdogo, ujipate umepotea kifo. Ati utoroke umeacha mtu kwako amekufa, ni ngumu. Juu hata mwenye hiyo nyumba anajua ID yenye imewekewa kwa hiyo nyumba ni ya mtu fulani, na Mkenya kama hiyo ndio ID yake atahakikisha amekupin down mpaka mahali penye huko. Hawezi kubali kushikwa on behalf of you. Ni utashikwa tu upende usipende. So kesi kama hiyo, kesi kama ya huyo mtoto, ya huyo mama na huyo mtoto, thank God si mtoto wa Mwarabu, hiyo ingekuwa kifo direct.
Okay, Lorna.
Sasa ni huyu mama kama atatokea waende wa kesi yake tu, maybe anaweza fungwa tu miaka kadhaa, lakini kuachiliwa ni ngumu. Sijaona mtu ameachiliwa kwa kesi ya kifo. Kesi zingine za madawa za kulevya nini unaweza achiliwa after miaka kadhaa, but ya kifo I am yet to see, bado sijaona.
Okay, Lorna, if kama umeingia, this is the first time you are joining, I'm with Lorna. She's an ex-Kemboi, lakini saizi anaitwa Evangelist Lorna, anahubiri. Anajaribu kutuambia Kemboi life, na leo tulikuwa tunaongelelea mambo ya kuafya mimba na kuzaa as a Kemboi in Saudi Arabia. Kemboi ni yule mtu ametoroka kazi. And then I have shared her link. I've pinned the link. Any link unaona hapo inakupeleka kwa YouTube channel yake. If you have any question, you go there, ask her. I want to ask her the last question because niko na meeting ingine and I have to keep time. So Lorna, kuna watu unaona wanatuma watoto nyumbani kama parcel. Mtu anazaa na anatumana kama parcel. How possible? How possible?
Yeah, it is very very possible. For example, rafiki yangu amezaa na mimi naenda home. Yeah, aya tina mambo. So unapata mimi nimezaa na naenda wa rafiki yangu amezaa. For example, tumie Tina. Tina ako na mtoto na mimi ninaenda home. Sawa. Ile siku ninaenda home, si mi najipeleka deportation, ananipatia mtoto wake, naenda na yeye kama wangu. Na tukifika Kenya nampeleka kwao.
Yani hapo deportation hakuna papers unahitaji ya mtoto. Yani how easy it is hapo deportation? Juu nimeona kuna mtu msichana aliniambia auntie yake ametuma watoto watatu kutoka Saudi. Yeye ako pale ni dalala, ametuma watoto watatu nyumbani. Hajakuja, yeye ameleta, anatuma tu watoto kama parcel. So nashindwa how is it easy pale deportation kukuja na huyo mtoto? Hakuna ulizo maswali yoyote.
Hakuna, unajua the moment deportation ukishikwa, for example umejipeleka kwa barabara umeshikwa. Nini uko na nini? Hauna makaratasi, kama hauna igama hata ya huu mtoto hauna. Unaona, kama hata una igama wewe mwenyewe utatoa wapi makaratasi ya huu mtoto?
Na mtoto si Mwarabu useme ati ni mtoto mweupe anze kuulizwa, ni kama umeiba mtoto wa wenyewe. Hapana, mtoto si ni Mwafrika. You go home with your child. Poa sana Tina, you go home with your child, yeah.
Sireti anauliza huyu ni Jerop wa 2013. Kwani unajulikana kama Jerop wa 2013?
Ati Cheprop, ai hapana, 2013 nilikuwa Kenya wewe.
Sireti? Okay, amekufananisha. Sasa hebu sasa unaona,
Na nini? Yeah.
kwa sababu nimeona kuna watu wamekuja kwa inbox yangu, mtu ako kwa contract. Hii information inaweza saidia wale watu wenye wanatoka Kenya na mimba. Umefika maybe uko na mimba kutoka Kenya, alafu unazalia kwa ofisi, because kama sasa hivi kuna msichana anaitwa Sharon amekaa kwa ofisi kwa muda mrefu, anaenda kumaliza 1 year atakuwa azae. So ni vizuri ukijipata kwa hiyo situation, kama utatafuta mbinu ya kufika deportation inaweza kuwa rahisi, kwa sababu pale unaombwa marriage certificate, unapata maybe ilikuwa ni ya boyfriend, hauna marriage certificate, unahangaika. Sharon amehangaika sana pale, alitoka na mimba nyumbani. So kumaanisha ukiwa na mimba, kama umetoka nyumbani na mimba, hata ni uwezekano tu hata ofisi isijue kama uko na mimba, kwa sababu atakuweka tu pale na uhangaike bure. So ni vizuri you find your way to deportation. Hivyo ndio unataka kusema, Lona?
Yeah, ni poa, but pia Wakenya waache, kuna unajua waache mchezo juu. Unajua the moment mimi nikipeleka msichana, the moment maybe ni mtu najua, unajua maybe ni wetu, so ile siku ya kukuja kwenda simfanyii ile medical kubwa, ama nina fake, ninatengeneza makaratasi yo medical kubwa, nina assume tu hana mimba, ako sawa. Hata wewe Debra, unajua ukishafika Saudi lazima tu medical irudiwe. Ukifake ya Kenya, ya Saudi hautafake. Watu wanafaa wajue.
Sure.
Mtu anajua ukiwa hapa, unajua ukiwa hapa kabla uende, unajua ukienda huko utafake hapa, lakini ukifika huko utafake na utafanyia Mwarabu kazi ukiwa na mimba. You can never.
Na unajua amini watu wa agents wana fake.
Hauwezi.
Mi baadaye wakati nienda Sudan hakuna kitu, sikupimwa kitu chochote. Nilipewa ati medical yangu iko sawa. Hakuna mtu aliniuza hata tumbo, hakuna kitu nilifanyiwa. Yaani au mabrokers wanapewa pesa, wanakula. Yaani wanataka pesa mingi, they benefit from you. Ile malipo wanapewa na huyo maid mdosi haiwatoshi.
Yeah.
So wanaunganisha, anakuwekea medical ya uongo kila kitu. Mi nilitoka nyumbani nikaenda tu Sudani bila kupimwa, hakuna kitu nilipimwa, lakini nilikuwa na medical iko sawa. So agent tuko na hiyo, tuko na evidence you lie. So unapata mtu amefika pale ako na mimba, nashindwa anaanzia wapi.
Yeah.
I have those cases mingi sana, wasichana karibu wanne wananiambia like, mom, mimi nilikuja na mimba. Tumejua kuwa wana fake, unaona, because they want a lot of money na ule ndiye ataenda kuumia. So at least Lona, we are just learning na tumeanza. We'll be covering topic Kemboi life.
Yeah.
At least unajua nikijaribu kuongeaga hizi vitu watu wanasema huyu mwanamke ako na kiherehere, ako na mdomo kubwa, ana information, hakuna kitu tunajua, yani huwa wananileza, lakini nikasema guy, I have somebody with first hand information mwenye tunaweza kushirikiana kusaidiana, because hata naweza kuambia watu wa contract, kaeni kwa contract waseme uko na wivu juu maybe uko save, uko na wivu hutaki watu waendelee.
Hakuna kitu unajua. Yeah.
So lakini nikiwa na wewe Lona, tukiongea one on one, unaambia watu this is what is happening. At least tunaweza kusaidia one, tunaweza kusaidia msichana mmoja ako pale aseme yenyewe if this is what happens outside there, wacha nitulie kwa contract nimalize nirudi.
Yeah.
Kuna msichana aliuliza swali hapo hivyo, so comment yake imeenda juu. Alikuwa anauliza, alikuwa Kemboi 5 years akarudi nyumbani and then akarudi tena Saudi Arabia. So tena ni kama amerudi tena kama Kemboi. Anauliza tena akirudi kutakuwa na shida. I think hiyo question ndio niliona na nikasema nitaikeep kuuliza.
Akirudi hakutakuwa na shida. Akirudi si ataenda tu deportation tu, atashikwa tu deportation, ama labda apate amnesty, bahati mbaya, bahati mzuri aangukie amnesty kabla akuje, kwa sababu yeye hata akirudi Saudi alikuwa tu ataka tu aende ahepe, na alikuwa anajua the way forward, alikuwa anajua kitu atafanya. So akirudi hakuna shida, si atajipeleka tu deportation tena akae miaka ingine 5, maybe wanaweza lift hiyo ban, waseme sasa itakuwa utabaniwa for 10 years, we do not know, but still it stand at 5 years. Ataenda tu kwa deportation, bora tu hana kesi yoyote, bora ule mtu asikuwa amemwekea kesi yoyote.
Na sasa hivi Saudi Arabia hakuna kurudi kama final exit.
Unajua unapatanga
Hakuna kurudi Saudi Arabia sasa hivi kama huna final exit, wamechange.
eh?
So ukitoka Saudi without final exit hakuna kurudi.
Oh, kama una
So
hiyo.